Ni katika maonyesho ya madini ambayo yanafanyika wilayani Ruangwa ndani ya mkoa wa Lindi, na hapa niko na mwalimu na mbunifu wa mashine mbalimbali za kumwagilia maji kwenye mazao. Amekuja na hizo bidhaa au hizo modo za mashine, sasa anataka kumwagika na serikali iweze kumsaidia. Sasa mimi nakupitisha kwa yeye mwenyewe azungumze mengi juu ya ubunifu wake na nini anataka kwa serikali.
Kwa jina naitwa Mwalimu Ahmed Mbonde, nipo katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa mkoa wa Morogoro. Ni mwalimu mbunifu na buni vitu mbalimbali. Mara ya kwanza nilikuwa nabuni vitu tofauti tofauti ambavyo vilikuwa vinaleta burudani kwenye jamii kama ndege, yani vitu ambavyo vilikuwa havina tija, lakini watu walikuwa wanavishangaa. Kwa bahati nzuri nilimwandaa kijana akawa wa kwanza kwenye sayansi na teknolojia ya kitaifa na ubunifu kitaifa. Baada ya hapo COSTECH walitupa mafunzo ya namna gani vipi tufanye katika uendeshaji wa ubunifu. Moja ya jambo ambalo walitusisitizia ni kwamba tutengeneze bunifu ambazo zinatatua changamoto katika jamii, lakini tutengeneze bunifu ambazo zinaenda sokoni moja kwa moja. Nipo hapa Ruangwa kwenye maonyesho haya nikiwa nimeandaa teknolojia ya umwagiliaji maji mashambani, kwa sababu kwenye lile tangazo la hii shughuli ilikuwepo na ishu ya madini pamoja na mambo mengine yanayohusiana na jamii, hasa hasa swala la umwagiliaji. Nikajikita kwenye ishu ya umwagiliaji. Nimetengeneza bunifu ambayo inamwagilia maji mashambani. Nimefunga kwenye gari la kuendeshea mtoto ili kumjenga mtoto awe na fikra za uzalishaji mali kuanzia akiwa mdogo. Na kupitia hilo ina maana nawakumbusha kuna shule mbalimbali za chekechea za huwa wanafunga bembea na nini, lakini pia tunatakiwa tuweke na vitu vingine, system zingine ambazo zitamjenga, atazifanya mtoto kama anacheza, lakini pia anajifunza masuala ya kilimo na teknolojia mbalimbali. Labda kwangu mimi ningependa kama ningekuwa na uwezo, ina maana ningewasaidia watoto wengi, sababu zamu yangu mimi sio ufanyaji wa biashara, ni kuwafundisha watoto teknolojia waweze kuunda vitu mbalimbali ambavyo vinatatua changamoto katika jamii. Tunaamini kwamba kila mtoto ana akili nyingi sana na ana vitu ambavyo anavijua. Kwa hiyo kwa kupitia kuwauliza maswali unaweza kubaini ni kitu gani ambacho anakijua, na wewe kama mwalimu, kwa sababu una upeo mkubwa, na utengeneze mazingira ya kukiboresha kile kitu ili kiweze kusaidia katika jamii ambazo zinatuzunguka.
Sasa wewe unapata, umesema kwamba wewe hufanyi kama biashara, lakini unafundisha watoto.
Ndio. Ndio.
Huoni kwamba unatumia muda mrefu, labda unapata nini sasa?
Lengo ni kwamba tuwatengeneze vijana wawe katika hali wawe wabunifu tangia wakiwa wadogo, wakiwa wakubwa wawe wazalishaji. Tunapowafundisha haya pia tunawafundisha na masuala ya kizalendo. Tunawafundisha na masuala ya uzalishaji mali, wabuni vitu ambavyo vinatatua changamoto katika jamii. Zamani tulikuwa tunatengeneza vitu ambavyo havina tija. Mfano, unatengeneza gari dogo linatembea barabarani, watu wanalishangaa tu na watakuona kwamba una akili, unaweza kutengeneza huo mfumo, lakini lile gari mtu anaweza kupanda? Hawezi kupanda. Kwa hiyo taaluma ambayo wamenipa, ninajikita moja kwa moja kwenye vitu ambavyo vinamgusa mkulima. Mfano hapa hizi bidhaa ambazo nimekuja nazo tayari nimeshapata oda za watu mbalimbali. Na maana baada ya haya maonyesho natarajia kuonana na afisa maendeleo ya jamii au kiongozi yoyote anayehusika ili tuone namna ya kuwasaidia vijana wa Ruangwa Ili hata kama kuna vifaa ambavyo nimetengeneza vitahitaji matengenezo baada ya kuharibika, wao nikiwafundisha waweze kuvikarabati.